Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amesema kuwa serikali imejikita katika kukomesha ugaidi, ujambazi, wizi wa mifugo na shughuli nyingine za uhalifu ili kuiweka Kenya kwenye njia thabiti ya maendeleo sawa na ustawi wa pamoja. Akizungumza baada ya kuzindua usafirishaji wa shehena ya kwanza ya vifaa vitakavyosaidia katika operesheni ya Maliza Uhalifu katika eneo la North Rift, Waziri Kindiki amewaagiza maafisa wa usalama kuwakabili majambazi na wahalifu bila huruma.
Tumepokea vifaa na hii vifaa ni vifaa vya kuangamiza adui. Adui wa Kenya ambaye ni gaidi, jangili, wezi wa mifugo na wale wakora wote ambao wako katika vikundi maalum vya uhalifu. Vifaa hivi vitumike kulinda taifa letu la Kenya na kulinda wananchi. Askari wa ofisa wowote ambaye atapewa usukani wa vifaa hivi, ikiwemo bunduki, ikiwemo vifaa vya vile vingine ambavyo tuko navyo na mabomu, vifaa hivyo lazima tuvitumie kudhibiti usalama wa taifa letu, na msikubali gaidi, mhalifu, haramia, mwizi wa mifugo kuangusha mwananchi ama kuhujumu afisa wa usalama. Kama uko na hivi vifaa, lazima umuwahi kwanza kabla yeye hayakuwahi. You must get him before he gets you.